Te amo. Ah, oh. Despacito. Mm. Hey, malebo lebo.
Chozi la mnyonge halina thamani oh. Chozi la mkiwa halithaminiki oh.
Hiyo bwana wewe.
Nilibaki kidogo nikupigie simu maana tushachelewa wiki.
Ah, bwana wewe. Hujui kwa nini umechelewa. Hivi ikiwa unajiangalia angalia vipi? Mbona mimi najiona mara kumi kumi hapa?
Hivyo hivyo unavyokiona hapo.
Alafu unajua kwa nini nimechelewa? Nilienda kwa Sandi bwana kumwazima pikipiki.
Alikupa?
Ah! Kuna mtu anabisha kwangu. Ah! Bwana mzee umewaka. Ah! Mzee umeshine.
Asi.
Mzee umewaka. Bwana umechanga.
Hmm? Lakini ujue Chichi, hakuna siku hata moja wewe ulishawahi kusema mimi sijapendeza. Usije ukawa unanichocha hapa mwanangu.
Ah, yani ngoja nikwambie. Wewe vitu unavyovivaa waga vinakaa. Kwa mimi waga nakwambia ukweli. Bwana wewe! Sema
Ah, kitu gani tena babu?
kuna kitu hakiko sawa. Kamba. Inabidi ule kamba wewe. Tulia. Tulia ule kamba.
Yeah! Hapo nyama eh? Wadudu. Ah. Chichi, si utavua kila kitu sasa ndugu yangu.
Ah, nisikilize wewe. Unajua sembuse mimi pekee ndo najua umuhimu wa siku yako ya leo.
Tavaa mwenyewe sasa.
Ah, tulia. Sasa huyo nataka nini? Huko mbeleni huko siku za usoni ukikumbuka siku yako ya leo. Eh? Ukumbuke na mchango wangu kwako. Chanya!
Tuondoke.
Ah.
Kwa naharibu vibaya mno. Ah. Tuondoke.
Alafu
Nini tena?
samani. Hivi wewe uko sure na Malaika? Sina maana mbaya. Ila mimi nilikuwa nawaza tu. Kwa sababu Kelvin, wewe na Malaika hamkuwahi kuwa sawa na wala hampo sawa. Sasa iweje leo akualike kwenye birthday yake na kukusisitiza eti wewe ndo mtu wa muhimu kweli na usikose katika hiyo birthday? Hili unalionaje? Uliwazi kweli?
Chichi, hata mimi sielewi ndugu yangu yani. Sielewi kabisa yani. Ujue nilipoona tu simu ya Malaika, mwili wote uliishiwa nguvu kaka. Yaani ni kama nyota ya jaa imetokea kwa muumini ambaye alikuwa anaisubiria muda mrefu sana. Yaani nimejikuta natii amri tu kama Cassie Ventura kwa P Diddy. Nakwambia yani ndio hivyo. Hata sielewi.
Lakini as long as uko sawa, uko happy, haina noma. Bwana wenzetu.
Hey, malebo lebo. Hey, malebo lebo. Hey, malebo lebo. Malebo.
Malebo,
Okay guys. Bila shaka mna enjoy eh? Mna enjoy sana. Jamani, mtu muhimu tuliokuwa tunamsubiria amefika, yani kawasili. Sasa tusipoteze muda wetu, nimkaribishe birthday girl on stage. Popote ulipo, karibu mama. Jamani, tunasafisha njia. Na sasa tunaenda kumpokea Queen Malaika. Welcome mama, welcome on stage.
Malaika.
Welcome mama, welcome. Jamani, makofi tafadhali, makofi. Queen. Jamani, leo ni siku nzuri sana. Nadhani wote tuko hapa kwa ajili ya kumpongeza Malaika kwa kuongeza mwaka mwingine tena katika maisha yake. Sasa bwana, siku ya leo Malaika anataka kutuonesha kitu ambacho wanasema ni muhimu sana katika maisha yake. Jamani, mi binafsi nataka kukijua. Vipi kuhusu nyie, au hamtaki kukijua? E bwana we, kale wanatuambia yameanza bustanini, alafu Watanga sasa wanasema yamezaliwa kwao, na mdao wazungu wenyewe wanasema kwamba wameyapamba kwa nakshi, kwa ubunifu. Sasa jamani, katikati ya ile kundi lote la watu kuna mwanaume ambaye amefanikiwa kuteka hisia za birthday girl. Jamani, tunaomba ajitokeze tumuone, hata sisi tunatamani kumjua. Na popote ulipo jamani, tunaomba ujue kwamba we love you, okay? Sasa tunakuomba kwenye stage. Jamani, ya mapenzi ni mazito haya. Mtasimulia wajukuu zenu. Haya bwana, tusipoteze muda. Tumeshamuona shemeji wa taifa, shemeji wa mataifa eh? Sasa bwana shemeji, sisi tunataka kujua, au hapa birthday girl wetu wanataka kujua kama unampenda kweli eh? Sasa tutakuwa kuna game tatu ambazo unatakiwa uoneshe kama kweli unampenda Malaika. Sasa game ya kwanza, niko hapa, niambie.
Sijui, lakini hii ni kubwa sana kwangu Malaika. Kila kitu kwenye mwili wangu kinasherehekea furaha iliyojaa na kuzunguka moyo wangu.
Natamani ninene kwa lugha, niongee lugha ya rohoni, kukuambia ni jinsi gani nakupenda Malaika, lakini naona bado haitoshi. Yaani haitoshi Malaika. Kwa jinsi ninavyompenda Malaika, ni maamuzi ya kuvunja sheria zote za vikao vya wanaume. Ni maamuzi ya kutoka nje ya mfumo dume. Ni ubushoke mbele ya macho ya wengi. Lakini mimi yote hayo nimeyakubali. Ihali moyo wangu kwake u mahali salama. Nakupenda sana Malaika.
Jamani, Malaika, kwa kweli unapendwa sana. Yaani jamani, unapendwa sana. Jamani, Mungu nionekanie, nionekanie na mimi baba. Haya bwana. Sasa hatua inayofuata. Kama kwa unanipenda, basi nioneshe. Go Kevi, go, go, go Kevi, go, go, go Kevi. Go Kevi, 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 go Kevi.
Go.
Bwana, katika ujana wangu jamani, nimeona mkaka amependa. Yaani sijui kuna kitu. Bwana Kevi, nakutakia yani baraka katika mahusiano yako, yani kila la heri. Yani wewe ni mwanaume, alafu sio mwanaume tu, ni mwanaume kamili. Tusipoteze muda jamani. Sasa tuende kwenye game ya mwisho. Sasa game ya mwisho bwana Chibaba inakutaka wewe uweke pua yako chini hapo, uiburuze mara tatu. Yaani hii ni ishara ya kumuonesha Malaika kwamba unampenda, yani uko tayari kufanya chochote kwa ajili yake. Buruza pua chini bwana. Mapenzi hayo.
Unatuzalisha ujue Kevin. Unatuzalisha wanaume ujue. Kevin. Oya.
Hakuna mapenzi ya namna hiyo bwana Kelvin.
Niache bana. Nini Chichi? Wewe unafanya nini tena?
Nafanya nini? Wewe uone unavyodhalilishwa. Hivi mwanamke kweli anayekupenda anaweza karuhusu ufanywe vile? Alafu mimi nilihisi haya mambo. Nyoka siku zote atabaki kuwa nyoka. Hawezi kuwa mjusi. Malaika si ndo anakukataa kila siku huyu. Tena asichague majibu mabaya ya kukujibu. Inawezekana vipi akualike katika birthday yake? Tena wewe uwe kama mpenzi wake.
Nikiulizwa nini nimependa leo, nitasema kiuno. We kaka una mauno. Hey. Haki ya Mungu. Sijashikiwa akili na wala sijashauriwa na mtu yote kufanya hivi. Raundi hii nilitaka kutumia vitendo zaidi. Kelvin, mimi na wewe tupo kwenye madaraja mawili tofauti. Hebu Kelvin, jiangalie. Umekuja hata kipaseli cha chips kina nafuu. Alafu angalia gharama hiyo. Haujui hata chupa moja ya waini inauzwaje. Alafu unataka mimi nikutambulishe kama boyfriend wangu. Umechanganyikiwa wewe. Naomba unisikilize. Nataka leo iwe mwanzo na mwisho kunifuatilia. Nataka hii iwe funzo kwa ving'ang'a wote. Ujikune unapoweza. Sawa baba? Nuksi mkubwa wewe.
J, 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 oh, J, oh, oh. Usizani kama nakuchukia, ila futana kichwani mwangu najirudia, moyoni mwangu upo, ishapa kwa Mungu nitatulia, na wewe hapo, na wewe hapo.
Oh, baba. Shikamoo.
Marhaba. Karibu.
Asante baba.
Nilikuwa nimejisemea kimoyomoyo kwamba sitapata lepe la usingizi hadi tuonane kwanza.
Niko hapa baba. I'm here.
Si ndo nasemaje lakini?
Hey, baba, mcheshi sana.
Umeona eh?
Ni mcheshi sana. Kiukweli amenipokea vizuri. Amenipokea vizuri sana na nimefurahia kila nilipokuwa naye.
Naam.
Amenitembeza, nimejionea mwenyewe uzuri wa Tanzania. Kweli wanasema tembea ujionee.
Kabisa. Maana mazingira ya nchi yetu hivi sasa ni tofauti na mwanzo yalivyokuwa yapo.
Ni kweli, ni kweli.
Tanzania kunapendeza.
Nimejionea baba.
Naam. Vipi, kuna chochote cha ziada ambacho umekipata?
Chochote kipo, lakini nasikitika kuwa sijapata habari kamili itakayotupa picha ya wapi pa kuanzia. Kwa juhudi za bamdogo Sindo tulifanikiwa kujua kijiji alichohamia Mzee Nondo.
Sawa kabisa.
Lakini kwa bahati mbaya tulikuta hadithi yake tu, yeye hatukumkuta.
Kivipi tena?
Inasemekana kuwa alikuwa anasumbuliwa sana na TB, na hiyo ndio ilikuwa sababu ya kifo chake.
Fariki.
Baba, ina maana baba hauna hata picha yake au labda hata kumbukumbu ambayo tunaweza hata tukawapa wachoraji wakachora, huenda tunaweza tukapata hata image. Dad, are you okay? Are you okay?
Hebu kanipatie zile dawa zangu kwanza.
Okay. Okay.
Sa matunda yote hayo unafutulisha mama?
Baba we. Nataka nikutengenezee hiyo ngozi unawili mpaka wanawake watakuwa kusahau.
Sasa mimi muda wote nimekaa hapa. Najua kinaanza kuja chakula. Wanaleta matunda ya nini sasa?
We tulia, nataka nikung'arishe uwe kama kioo.
Kenny, naota ama ni maigizo haya yanayoendelea mbele ya macho yangu? Huyu ni nani mwenye mamlaka ya kuvaa t-shirt niliyokununulia kwa pesa yangu mwenyewe? Ni nani huyu?
Lakini Loveness, haya mambo yanazungumzika. Tutaongea tu.
Ina maana hujasikia swali? Kenny, mimi ni mama yako,
Naam. Hapana.
dada yako?
Hapana.
Sogea hapa.
Lakini Aisha, unajua
Nikufuate? Kiss me.
naam.
Nyoko, hujanisikia?
Najua umeshajua mimi ni nani ambaye ninavaa tisheti zako ukiwa haupo. Sasa basi, kirafiki kabisa, naomba utoe hizo kwato zako hapa. Tunataka kupata dina.
Happy birthday Malaika. Nakutakia kila la heri kwenye safari yako ya uzee. Huyu ni Zamda huyu. Yaani huyu mpuuzi ananiambia eti safari ya uzee.
Chozi la mkiwa halithaminiki. Kusemwa nasemwa sana na wasikia, kuhusu kipaji na Mola kanijalia. Kusemwa nasemwa sana na wasikia, kuhusu kipaji na Mola kanijalia. Nikipata na kula nao, na kumbe ndo wabaya.
Maya, ina maana una wivu na mimi au nakukwaza? Maya, naongea na wewe.
Siku zote nilizomuona Kelvin kwenye maisha yako, alikuja kukuambia na kukuonesha jinsi gani anakupenda.
Here we go again.
Kwa jinsi ninavyompenda Malaika, ni maamuzi ya kuvunja sheria zote za vikao vya wanaume.
Ingawaje haijaandikwa kila anayekupenda lazima akubaliwe, lakini sikumbuki kama kuna siku ashawahi kukutukana au kukudharau kiasi kwamba wewe umlipe haya. Hivi uko serious kabisa eh?
Ni maamuzi ya kutoka nje ya mfumo dume. Ni ubushoke mbele ya macho ya wengi.
Ina maana muda wote huo umekaa unafikiria huo upuuzi? Okay. Kwa hiyo labda ulikuwa unataka niite matarumbeta, niite na bendi, wampigie melodi nzuri, wamwambie hivi, huyu mwanadada hakupendi, si ndio? Ngoja nikwambie kitu. Mimi najua hakuna namna nzuri ya kumfikishia mtu ukweli. Nilichofanya kwa Kelvin kimetoka ndani ya moyo wangu. Kelvin amezidi kuwa king'ang'a. Na wewe usiniharibie mudi sasa hivi. Usinivuruge kabisa.
Sawa, lakini mimi Malaika nakuhakikishia hautokuja upate mwanaume kama Kelvin. Never.
Sawa Mungu.
Najua mwenzangu, karibuni utatoka hospitalini. Ukitoka tafadhali. Oe, nani kakuambia usimame?
Tulia basi.
Nani mzee?
Sasa utulie. Oya we Kevi.
Ngombe ndesha
Kevi. Tulia basi we mzee.
Mwenyekiti.
Mwambie mjumbe mwamba kafika.
Wewe mzee tulia bana.
Wewe nani wewe nani?
Kevi.
Unajua
Wewe Kevi. Tulia basi mzee.
babu
Kusemwa nasemwa sana nawasikia, kuhusu kipaji na Mola
Kevi. Msaidie kujishusha.
wewe
kanijalia.
nani kakuambia usimame?
Kusemwa nasemwa sana nawasikia, kuhusu kipaji na
Nani mzee wako? Endesha mja wako unajua ndio mwambie balozi wewe ni misha unanipeleka
Baba. Msaidie kumtoa. Tulia basi mzee, ushafika nyumbani.
unanipeleka wapi mimi? Unanipeleka wapi? Unanipeleka
Oya mzee, leo haiwezi kuwa kama siku zote. Huyu mzee nimemtoa mbali kinoma mwanangu.
ayo mimi uambie endesha meli twende. Sasa naye ataendesha meli yangu.
Mtenda.
Unanipeleka wapi? Unanipeleka wapi? Unanipeleka wewe? Wewe takulani mimi wewe. Pumbavu kabisa. Wewe. Nikamjue nini?
Tena upumzike mzee.
Nishakwambia sitaki.
Usiku.
Usiku na nini usiku? Wewe usiku na kuhusu nini?
Makelele ya nini sasa mzee wangu usiku jamani, watu kila mtu anatusikia sisi.
Wewe kuna nani today? Wewe unadaiwa na nani?
Mzee ukae.
Nani nakudai? Kivi? Usiniingilie kwenye hisia zangu.
Tulia baba, pumzika kwanza. Tulia.
Mimi nakwambiaga mara zote sitaki. Unanitesa sana Ken.
Tesa vipi baba? Pumzika kwanza mzee wangu, sawa? Hapa kelele ya nini? Kila mtu anatusikiliza sisi mzee wangu. Usiku sasa tumepumzika.
Kila mtu kuko kwake. Kuko wangu mimi. Mimi niko kwangu.
Taratibu sasa. Taratibu. Taratibu. Lala bana, upunguze makelele yako. Pumzika baba.
Binti Maringo.
Wewe Kevi, mimi sio sungusungu wako babu, sawa? Njoo nipe mimi hela niondoke mwanangu. Ah, Kevi. Sasa sikia nikwambie mwanangu. Mimi nitaacha kuwa nakusaidia sasa hivi. Umenielewa? Huyu mzee nimemtoa mbali kinoma babako, mimi nimemtoa mbali kinoma mwanangu. Eh? Na kama nisingepata mimi leo, kesho asubuhi tungekuwa tunaongea mambo mengine sasa hivi.
Basi hamna shida bro. Pia asante sana kwa msaada wako.
Hey, kuna nini? Kwa nini unalia? Loveness, hembu relax, then tell me. Unalia nini?
It's Ken again.
Amefanyaje?
Nimemfumania tena Chela. This guy is gonna kill me. Why kila siku mimi? Najaribu kumwonyesha mapenzi lakini ananijibu kwa matukio mazito. Kosa langu nini? Can you imagine?
Nimetoka home now, nikasema nije kwake kumsurprise. Matokeo yake nimejisurprise mwenyewe, nimemkuta na mwanamke na mbaya zaidi, wamekiss mbele ya macho yangu.
Oh my God, baby, sorry. Pole sana kipenzi changu. Upo wapi nao? Utaweza kudrive?
Sitaki tena kukusikia unaniambia Kenny ni mwanaume sahihi kwangu, sitaki.
Loveness, uko sawa. Nachotamani kwa sasa ni wewe kufika nyumbani salama. And please, ukishafika naomba unipigie, sawa?
Vipi, umekumbuka kuniwekea vile vitu sio?
Kama kawaida yangu baba.
Maana kwa kusahau sahau.
Daddy, good morning.
Morning. Hivi mwanangu mimi yuko wapi?
Nani? Loveness. Yaani kama ulikuwa kwenye akili yangu hata mimi najiuliza. Ngoja nikamwangalie. Love. Loveness. Haya. Una nini? Mbona uko hivyo? Pole mdogo wangu. Nilishawahi kuwa kwenye hali kama hiyo. Hivyo najua ni jinsi gani viatu vyako vinavyokubana.
Nilikuwa zaidi ya punda kwake. Alinipakia mizigo ya skani ya juu ya mgongo wangu, nikaibeba nikidhani dunia ya mapenzi ndivyo inavyotaka niwe. Nahisi kupagawa Dastela, nachanganyikiwa. Nawaza nilipomwambia nampenda, akanijibu ananipenda pia. Alikuwa anamjibu nani? Akili yangu inaenda mbali zaidi. Kumbe kipindi chote tulichokuwa pamoja ni kama nilikuwa namkumbusha tu kuhusu mwanamke anayempenda, na sio mimi, sio mimi Dastela.
Pokea simu. Loveness, pokea simu.
Hi Loveness. I'm sorry. Na najua nimekuumiza sana. Na hata maneno yangu kwako ni kama vile hakuna kitu anafanya. Naomba nikuone please. Nitakuelezea kila kitu Loveness. Please, please. Naomba nikuone. Nakuruhusu nipe adhabu yoyote ile. Nakuruhusu niite vyovyote vile, lakini baada ya kuonana na kuzungumza. Please.
Nimetoka kumsikia mwanaume ambaye anajua kuwa anapendwa. Mwanaume ambaye anajua kwa kipindi hiki msamaha ndo kitu pekee kinachohitajika.
Mwanaume ambaye anajua mwanamke wake moyo wake ni dhaifu kiasi gani, hivyo mkikutana uso kwa uso, basi hautoweza kujizuia kwake. Loveness, nataka ukamshow Kenny kwamba wewe ni mwanamke uliobeba mapenzi ya dhati na si dhaifu. Nataka ukamshow kama ilivyokuwa nyama kwa nyama, basi leo macho kwa macho, wewe ni jasiri kiasi gani. Nataka ukamshow leo ukigeuza kisogo, basi umefuta kila kitu kumuhusu.
Je, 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 oh, je, oh, oh. Usizani kama nakuchukia, ila futa no kichwani mwangu najirudia, moyoni mwangu upo, ishapa kwa Mungu nitatulia, na wewe hapo, na wewe hapo. Kinachoniumiza tumeyapanga mengi,
Okay. Le véritable amour ne meurt jamais. Je prie pour ne pas mourir pour toi.
Ah, ndo lugha gani hiyo?
Nikwambia utaelewa Kifaransa.
We, ina maana gani hiyo?
Mapenzi ya kweli hayafi. Naomba nisife kwako.